Inayofungamana na ile ambayo Stella Kilonzo ametueleza ni kwamba Jumanne ijayo tarehe 27 muungano wa Azimio umeitisha kikao na wananchi huku ikihofiwa kuwa huenda maandamano yakarejea. Hii leo katika makala ya Sauti ya Mwananchi tumekusanya maoni ya Wakenya kuhusiana na tishio la kurudi kwa maandamano na hizi hapa hisia zao.
Baada ya muungano wa Azimio kuitisha kikao na wananchi katika uwanja wa Kamukunji Jumanne ijayo baada ya kupitishwa kwa mswada tata wa fedha, hii ikiashiria kuwa huenda taifa ikashuhudia maandamano. Leo hii tumekita kambi katika eneo la Nairobi kupata maoni ya Wakenya kuhusiana na kurudi kwa maandamano.
Kwangu, kwa maoni yangu, singependa maandamano kurudi kwa sababu itatuharibia mambo mingi sana. Ingawa maisha itaendelea kukua ngumu, lakini kwa maoni yangu mi singependa maandamano irudi. Juu maandamano haitakuwa ni suluhisho.
Ningependa kama kuna njia ingine inaweza tumika ili wapunguze iondoe hii maneno ama ituondolee hii ugumu wa maisha, ni vizuri, lakini maandamano haitasaidia juu hata ile kazi kidogo tunafanya itakuwa tumeshindwa na kwenda kufanya kazi, na saa hii mtu asipofanya kazi atalala njaa.
Hii maandamano ifai kwa sababu wakati huu watu wote, hakuna mtu ana shida hata mmoja. Hata vile walikuwa wanasema ati unga ianguke bei, kahawa watu wanataka kahawa ipande bei, ule mtu wako kwa majani anataka majani yake ipande bei, hata ule mtu wako na mahindi yake anataka ipande bei. Kwa hivyo ile kitu inatakiwa ni watu Kenya ipangwe mzuri.
Si vile ningependa kuwe na maandamano, lakini juu mwanadamu ni yule yule, watu wakisikia maandamano hiyo Tuesday, najua watu watatoka kwa wingi.
Sidhani watu watajitokeza, wamechoka.
Kuna njia mingi sana. Kwangu moja, anaweza tafuta president, wakae chini waongee, juu wote ni watu wanajuana. Sisi watu wa chini kufikia president inakuwa ni ngumu, lakini hao wenyewe vile wako wawili wakubwa wanaweza fika na waongee na wapate suluhisho.
Si vizuri kuwe na maandamano juu biashara zitaanguka, uchumi utarudi chini, lakini hakuna otherwise. Juu sahii mahali tunaelekea tutakuwa kama Sudan ama nchi zile zingine ambazo ziko na vita.
Kwa hivyo watafute njia ingine na kabisa naweke pressure ile inatakikana kabisa kabisa mpaka maisha irudi chini.
Maandamano hakuna kitu inaleta, ni hasara, kwa sababu inasimamita watu wengi. Ni wale wanaonaga ni kama tu Kenya inasimama, lakini ni kama ulimwengu mzima inasimama, kwa sababu kuko mtu ako Tanzania analeta vitu yake hapa, kuko mtu ako hapa anapeleka vitu yake ng'ambo, hatapeleka kwa sababu hata kurumisa gari yake akienda airport kwa sababu kuko na maandamano. Kwa hivyo hii ni kitu inakuwa inasimamisha kitu mingi na inasimamisha mambo mengi.
Na hayo ni maoni ya baadhi ya Wakenya, huku wengi wakionekana kutounga mkono kurudi kwa maandamano, wakisema kutalemaza biashara zao, ilhali wengine wanasisitiza kuwa maandamano ndio njia ya pekee ya kulalamikia gharama ya juu ya maisha. Wairimu Kimani, Look Up TV, Nairobi.